Mke wangu. Ah, subhanallah.
Yaani hawa vijana Kiswahili ya eti yosema nataka kichuzi chembamba sijui na wali. Mwenye shazoea kwetu nyumbani mwenyewe na kamiguu juu juu. Mimi nilijua naolewa nije nitafute pali nitulie. Yeah. Sasa umenishika alafu napika saa hii. Sasa mimi nikalale kwanza tutakuja kupika baadaye.
Mke wangu. Ah, subhanallah. Ah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Somoe mke wangu. Somoe. Somoe. Yaani fanya mambo gani? Hasikia nyumba yote harufu, wewe uketizi hapa hapa ulele.
Kuna nini?
Kuna nini usikie harufu ya kuchoma hapo? Umeunguza wewe nyama? Si wewe uliobandika nyama?
Mungu samehe.
Inna lillahi. Nikusamee nini mke wangu? Utaungua na wewe. Nyama kuungua sahali, kuna na kuungua na wewe mke wangu. Sasa mambo gani hayo? Ya hulala Ramadhani.
Nisamehe, somo ilikuwa imenishika.
Ikushishie kweli hukuona, unaito hapa. Ha? Mke wangu, lakini saumu ikikushika mtu utia udhu akaenda kuswali.
Nisamehe.
Mimi kwambia saa zote vuta idhkari, tasbihi wa vuta idhkari, soma tasbihi, soma Qur'ani. Wewe uketi ukalala tu hapo. Ha?
Nisamehe Mungu, sitanunua nyama nyingine nawe.
Utanunua nyama nyingine kwa senti gani? Kwa senti gani? Senti ziwa? Ha? Amona benki wewe, weshe hapa utakula kwa ukwayo uonekana.
Huko mimi siwezi na alsa.
Utaiwa alsa kwa kweli, ukwambia utakula kwa ukwayo mke wangu, ndo utawadhi mwanzo swali.
Sasa. Basi agiza huko kwenye ubongo sinki, bongo mishkaki.
Tutakwenda kula bongo mishikaki, lakini kwanza ndo utawadhi uswali. Nyama umeunguza mke wangu. Ah, ndo gani ha?